Ambao tulitamani utokee na hatimaye tumeupata, lakini mchezo umekuwa mzuri. Tumeona tumeanza na kikosi cha kwanza, mwalimu naye akabadilisha kikosi kipindi cha pili ili kuendelea kuandaa wachezaji wake kuelekea msimu huu. Kwa hiyo kwa ujumla tamasha lilikuwa zuri. Uwanja wa Benjamin William Mkapa umejaa, lakini kwa sababu tunawapenda wananchi na wanachama na mashabiki wetu, tumewaongezea uwanja wa Uhuru na kuwafungia skrini kubwa ili waweze kupata burudani. Kwa hiyo ni tamasha ambalo lina mafanikio makubwa sana. Kwetu sisi ni kwamba wanachama wanaipenda timu yao. Nadhani nilisema kama kungekuwa kuna uwanja wa watu 100,000 basi leo ungejaa huo uwanja, na wananchi wamejidhihirisha kwa kujaza kwa Mkapa, lakini pia na Uhuru wakajaa hivi kwa ajili ya kuangalia timu yao. Kwa hiyo ni jambo la mafanikio, na labda kuna siku tutakuwa tuna uwanja zaidi ya 60,000 kwa sababu tayari tumeshaanza kuona Mkapa imeanza kuwa tested kwa mahitaji yanakuwa.
Rais, hili la kujaza Mkapa na Uhuru kuutumia lilikuwa halipo kwenye mpango. Kuelekea tamasha lijalo, mpango utakuwaje kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wote wanapata testi ya uwanja?
Unasemaje halipo kama tumeufungua uwanja na kuweka skrini? Maanake lilikuwepo, si ndio?
Oa mwanangu.
Kwa sababu sold out ilikuwa ni idadi ya uwanja wa Mkapa.
Ndio maana tukaleta skrini nyingine tukaweka Uhuru, kwa sababu tunajua wananchi wa
Unaingia oa, nani yako naingia mzee.
Kwa kiwango ambacho umekishuhudia leo, haya pengine unadhani kwa ajili ya msimu ujao na
Oa, Oa. Mwenzako naingia.
sisi tuko tayari, tumeshakuwa tayari. Leo tulikuwa tunapima kwa ajili ya maandalizi zaidi, na kikosi chetu ni imara, hakikuwa na mabadiliko mengi, mabadiliko ni machache sana, na wachezaji ambao wameongezeka ni wazuri wenye uwezo ambao wanaingia moja kwa moja kuchezea klabu yetu. Kwa hiyo hatukuwa na kazi kubwa sana kuweza kubadilisha timu. Timu yetu imeonyesha leo, imeonekana kutoa na matokeo yamepatikana, tunamshukuru Mungu.
Na pia unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 8?
Kama walivyojaza leo kwa Mkapa na Uhuru, tarehe 8 wajitokeze kwa wingi, tujaze tena kwa Mkapa.
Utakuwa ni utaratibu wenu.
Wananchi hatuna noma, kwa hiyo wameshaonesha wanachokitaka, sisi nani tuko tuwakatalie kuwapa kila msimu.
Shukrani sana mwalimu.
Asanteni sana.